Jina langu Richard Francis Namwata, naishi Madale, njia panda Nguzo. Watu wenye mahusiano kinachotakiwa ni kukubaliana, yaani hakuna haja ya kupigana, maana mkipigana tena sio suluhisho. Muongee, mmalize, muendelee kuishi vizuri katika ndoa zenu. Hata kama mmechukuana tu Kariakoo, mnaendelea kuishi vizuri. Mimi kuhusu swala la kuchukuliana simu, hilo inakuwa sio, kwa sababu simu ni ya fulani, wewe unaenda kuichukua ni ya nini? Na ili uzalishe matatizo kwenye nyumba yako, ndo uanze kuchukua simu ya mwenzako, simu yake yeye. Na wewe kama mume ulikubali mke wako awe na simu, hiyo simu wewe haikuhusu. Simu ni ya mke wako, yako yako wewe, yaani hata yako wewe, yeye hatakiwi aipokee. Unajua mwanaume anavyomuona mwanamke amevaa tofauti na maumbile yale anayaona, lazima aingiwe na tamaa. Anapoingiwa na tamaa, unafikiri kitakachozaliwa ni kitu gani? Hapo kwa vyovyote tamaa imeingia, ndio vurugu inaanzia hapo. Wapunguze kutamanisha. Wewe kama unapendwa utapendwa tu. Yaani wewe wakuburuze kisa maisha magumu. Kama maisha magumu basi tia maji yawe laini. Yaani mwanamke anakuwa mzuri akiwa kwa mwenzako. Kulea mke sio kazi ndogo. Kulea mke ni kazi kubwa mno. Yaani ili ufahamike yule mke wa fulani, shughuli yake sio ndogo. Kikubwa zaidi wakubaliane na kila mtu awe na imani na mwenzake. Yaani mwenzako umwamini na yeye akuamini, ndio ndoa itakomaa. Lakini kama sio hivyo, hilo ni tatizo kubwa mno. Yeye anakuzalishia ugomvi, yeye kwake anaenda kulala vizuri. Kwa hiyo wewe unayerubuniwa, akili yako haina akili. Maneno ya kuambiwa si mazuri. Anyway, hata wewe mwanaume unaweza kuambiwa bwana, mkeo mimi naona kuna 1 2 3, usije ukaliamini moja kwa moja. Inaweza kuwa labda ameenda tu kuongea, wewe umelichukulia kwamba oh, amechukuliwa huyu. Unaanza kulitimua, baadaye unaanza kujilaumu, ah, kumbe mimi pale nilichukua huruka. Kwanza kuwa na subira ndo kitu kizuri sana katika maisha ya kuishi watu wawili. Mimi mwenyewe nimewahi kufumania. Mimi mwenyewe nimewahi kumfumania mke wangu, na nilichokifanya, maamuzi nitakuwa nayo mimi. Mwanamke akanikimbia, alivyosikia maamuzi nitakuwa nayo mimi, yeye akajua labda mimi nitamdhuru, lakini mimi maamuzi yangu ilikuwa ni kumwacha. Tayari yule ameniona mimi sio mume. Mwanamke ukimuona anatoka huko ndani kwenu kuna matatizo. Anaweza kuwa na huruka ya mapenzi, lakini mwingine anakuwa ndani mambo sio mazuri. Anasema labda nitapata shilingi 200. Lakini kwa ujumla kuna mtu huruka, kuna mtu mwingine anafanya kwa ajili ya shida. Cha kufanya kwamba tujitahidi tu kuishi vizuri na wake zetu, au nyi madada kuishi vizuri na wanaume zenu, mkubaliane kwa jinsi ambavyo tayari mlishaona kwamba maisha haya sisi yatatufaa. Kuwa na hofu ya Mungu ndio kikubwa zaidi. Mungu wa kuogopwa, Mungu sio wa kumchezea. Mungu ndio kila kitu. Hata nyinyi katika kuishi kwenu, mkiishi kwa kumuomba yeye, atakupeni tu, na haombwi kama ulivyokwenda kwa Namwata. Namwata naomba shilingi 200 akakupa siku hiyo hiyo. Yaani yeye unamuomba mpaka ajue kabisa kwamba kumbe hawa kweli wananiomba kweli. Ukiwa na hofu ya Mungu, matendo mabaya hutayafanya, kwa sababu wewe unakaa unamuomba Mungu. Kama unamuomba Mungu kiukweli, atakupa tu, lakini usije ukategemea kwamba atakupa siku hiyo hiyo. Uombe, uombe, uombe tena, vinginevyo unaweza kusema mimi sasa nimegairi. Kumbe siku unayogairi ndio Mungu anakupa.